Yes, bwana, baada ya mechi ya Tanzania na Morocco kuweza kuchezwa pale dimba la Benjamin William Mkapa. Yes, bila shaka Tanzania hivi sasa kama wamekata tamaa hivi kwa kile ambacho kiliweza kutokea usiku wa jana, Tanzania kupoteza kwa mabao mawili kwa bila mbele ya janti kabisa. Huyu ni Morocco ambaye ni timu kubwa sana ambayo huenda tunaweza tusifananishe na timu nyingine yoyote kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo ilimaliza top 4 kwenye michuano ya kombe la dunia, michuano mikubwa ambayo inajumuisha timu kubwa kabisa. Morocco aliwahi kuzifunga timu kubwa sana na kuzitoa, lakini yeye aliendelea kusonga na kujihakikishia nafasi zaidi. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ukubwa wa Morocco na Tanzania unaweza kawa ni mbingu na ardhi, yani ni vitu ambavyo huwezi kuvilinganisha, ni vitu ambavyo havikaribiani kwa kiasi hiko. Kwa hivyo yes, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hivyo baada ya mechi kuisha, yes, maoni ya wadau, kila mmoja alisema hivi, huyu hivi, lakini leo ni naye Oscar, mwanamitandao huyu ambaye amekuwa akifuatiliwa zaidi kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwasilisha mambo yake kupitia ukurasa wake. Yeye anaandika anasema, leo ndio nimeamini kuwa mpira unaweza kupigwa Kibaha ukaingia pale Benjamin Mkapa. Mpira unaweza kupigwa Kibaha ukaingia pale Benjamin Mkapa, na hii ni kutokana labda na aina ya magoli ambayo yameweza kufungwa. Lakini comment zimekuwa nyingi sana kwenye hiyo post. Tunasema umeona, lakini mpira wa Ulaya unavyochezwa. Anasema huyu, anasema Barak Aso, anasema na ukapitiliza mpaka kwa Mpalange. Anasema huna uzalendo hata kidogo. Anasema majungu hayo. Anasema form 6 iko gorini, punguzeni midomo. Huyo amecomment anasema Ayubu, anasema kipa kuagiza online, anasema ila faulo za Baka mpira unaambiwa huopo Mbagala. Anasema na angekuwepo Manula golini tungekuwa tunahamia mkono wa pili kwa hesabu. Anasema hivi aliwaza nini kupigia mbali hivyo, alijua goli lipo wazi au? Anasema da, ningeweza nisingeangalia kabisa mpira, goli la kizembe sana lile. Anasema kaka subiri kidogo. Anasema Taifa Stars tutafuteni kitu kingine cha kufanya, tuache mambo ya mipira. Yes, hayo ni maoni. Huyu anasema kipa kazibwa ile angeokoa. Anasema bora sio Manula maana ingekuwa ni balaa. Anasema kipa kafungwa goli la Dreams Ligi. Yule kipa wa wapi? Yes, watu wanauliza yule kipa ambaye amefungwa ni wapi? Huyu anasema wewe mnafiki wewe. Anasema timu hatuna. Anasema yani ile goli sijapenda sana. Anasema timu inacheza vizuri sana hata kama tumefungwa, lakini unaona jinsi gani wachezaji wetu wanavuja jasho, makosa ni madogo sana. Halafu kingine ni waibie siri, huyu kocha sasa hivi anajua hadi anakela, ni swala la muda ataifikisha timu inapotakiwa. Anasema kwanza nimeona kipa ana mbwembwe kama muuza iPhone. Unaona kipa wetu alizibwa na yule mshambuliaji wa Morocco. Okay. Anasema ZH naye kajambia mbali, ila pale golini kuna kindoki mtupu. Anasema toa umbea wako hapa. Anasema waziri wa ngono waziri wa ngono, hilo swala mpaka wewe umeona. Okay, sawa. Anasema kweli leo una akili, sijui umezitoa wapi. Anasema zile tano za Simba zinaweza kuhamia kwa Taifa Stars leo. Anasema yule kipa ana mbwembwe, mwanzo akidaka mpira analala, sijui nani kamdanganya, ile ndo kazi kubwa ya mpira. Anasema wewe jamaa una akili. Anasema elewa neno kipala maokoto. Yes, hizo ni comment tu, watu wanashuka comment. Anasema yule kipa katoka wapi? Ayubu mtupu yani. Anasema ile ndo goli la historia sasa. Anasema okay. Anasema namna hiyo tuiombee nchi yetu tuweze kushinda. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau ambacho wamekiandika Oscar. Yes, hiyo ni noma sana mtu wangu bana. Yes, endelea kukaa karibu na sisi ili kusudi uendelee kufahamu mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa.